Ni kweli tuna juhudi, ni kweli tuna bidii, ni kweli tunapambana, ni kweli tunaenda, lakini kwa nini hatufanikiwi? Sababu kubwa inayofanya tusifanikiwe ni nini? Agano. Sasa wewe jiulize, kwenu kuna agano jipi? Wewe mwenyewe unajua kwamba nyumbani kwenu kuna agano jipi. Mfano mwingine wa agano ni agano la Musa ambao utakuja kulisoma. Taifa la Israeli likawa takatifu na ufalme wa makuhani kwa sababu ya agano hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kufahamu kuhusu agano, agano linaambatana na ahadi na baraka. Agano lolote huwa kuna ahadi na huwa kuna baraka. Yaani agano lolote linaambatana na ahadi na baraka. Mungu hutoa ahadi kubwa kwa wale wanaoingia katika agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani agano lolote huwa linaambatana na ahadi. Ndio maana hata wale ambao wanaingia kwenye agano lazima kuwe na chambo ya kuwavuta. Unaambiwa tunaingia kwenye agano nikupe mali unipe watoto. Uko tayari? Ndio, niko tayari. Kwa unaingia kwenye agano, wao wanakupa mali, wewe unatoa. Na ukisha saini ukaanza kuzila pesa zao. Unajua bahati mbaya, ukaanza tu kula pesa zao. Watoto wakianza kuchukuliwa, tayari shibe umeshashiba. Unaanza kusema I say. Unaanza kuona kama wanakuonea. Ila suliingia mara ya kwanza. Yaani agano lazima liambatane na ahadi na nini? Na baraka. Kuwepo na chambo ya kukuvulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu anaweza akatoa watoto bila ahadi? Yaani ukaambiwa tu usizae. Bwana tukupe pesa usipate watoto. Kila mimba unaopata itoke. Basi unaambiwa tukupe bilioni 200. Uwe pata tu kila siku ukiamka asubuhi unakuta mlangoni hapa bilioni 2. Ila tu kila ujauzito utakaopata, na uhakikishe kila mwaka unashika ujauzito. Kila ujauzito utakaopata ufanyeje? Utoke. Hilo ni agano ambalo wewe unatoa na wao wanafanyeje? Wanakupa. Niwape tu siri, duniani hakuna yoyote aliyefanikiwa kama atembelei kwenye agano. Kwa hiyo kama upo hapa hauna agano lolote, sahau kufanikiwa. Ila sasa kila mmoja ana agano lakini hajui kama ndio nitakwenda kufundisha maagano yaliyopo. Kila mmoja hapa. Lakini sasa wewe ukiwa unadai haukumbushi agano. Hawezi ukampeleka mtu mahakamani ya polisi kama hakuna nini? Agano. Ya kwamba mmekubaliana kwamba bwana yeye mimi tulikubaliana nikiweka shilingi 200 atanipa 200,000. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa huwezi ukafanikiwa kama hakuna nini? Agano. Huduma haiwezi kwenda juu kama hakuna nini? Agano. Mungu hutoa ahadi kubwa kwa wale wanaoingia katika agano lake. Soma Kumbukumbu la Torati sura 28. Inasema baraka na laana za agano zimetajwa. Wale wanaoshika masharti ya agano hupokea baraka.